Huu mambo yamekuwa mazuri kwa sababu kwanza, sababu mbili ambazo zilitufanya mwaka jana tufeli, mwaka huu hazikuwepo kwa asilimia kubwa. Kwanza vita ya Russia na ya Ukraine, lakini pili COVID. Haya ndio mambo ambayo mwaka jana yaliyumbisha biashara ya parachichi. Kwa hiyo kwa sababu hivyo mwaka huu havikuwepo, soko limerudi, lakini pia soko letu linazidi kutanuka zaidi duniani. Kadri miaka inavyokwenda, Njombe tunazidi kusomeka, watu wanatujua kwamba tunalima parachichi. Kwa hiyo na wateja kutoka mataifa mengine wameanza kuingia kutafuta parachichi kwenye mkoa wetu au kwenye nchi yetu. Lakini pia kufunguka kwa soko la China nako kumesababisha uhitaji wa parachichi sasa kuendelea kuwa mkubwa, na ndio maana sasa hivi bei zinakuwa ziko juu kwa sababu mataifa mengi sasa yanaendelea kuja kuchukua matunda hapa kwetu.
Okay. Kwa sasa mnanunua kwa bei gani na ukilinganisha na wakati msimu mnaanza?
Tukilinganisha na msimu ulivyokuwa unaanza mwezi Disemba mwaka jana na sasa bei ziko, yani kwa sasa bei zimekaa vizuri. Kuna tunapozungumzia maparachichi kwa sasa tunanunua maparachichi aina ya hasi kwa sababu fwete zilishaisha. Kwa hiyo hasi kwa sasa tunanunua matunda madogo kati ya shilingi 700 mpaka 1000, inategemeana sasa na ubora wa matunda. Lakini matunda makubwa tunanunua kati ya shilingi 1200 mpaka 1500 kutegemeana na ubora wa matunda. Lakini kama bado kuna mkulima alikuwa hajavuna kabisa matunda, maana yale ya grade 1 tunanunua mpaka shilingi 1800. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tunakwenda vizuri, na mwaka huu kampuni yangu ya Shikamoo Parachichi tumeshafunga container 140. Container 140 kutoka kwa wakulima zimeshafungwa kupelekwa kiwandani na baadaye kupelekwa nje, na jumla ya shilingi bilioni 6. Hapo tuelewane vizuri, jumla ya shilingi bilioni 6 zimepita kwenye kampuni ya Shikamoo Parachichi kuwafikia wakulima. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba mwaka jana tulikuwa na mauzo ya bilioni 4, mwaka huu tuna mauzo ya bilioni 6. Tunamshukuru Mungu kwamba tunaendelea kufanya vizuri. Lakini ushauri sasa kwa wakulima kwa ajili ya msimu ujao, wakulima wengi bado hawatunzi vizuri mashamba. Walio wengi wametelekeza mashamba. Mfano wawekezaji wa kutoka nje, mtu anatoka Tanga, labda anatoka Moshi, mtoka na wapi, anatoka labda Lindi, anakuja hapa kulima parachichi. Analima shamba kubwa labda la eka 100. Tumewaona huko wanalima eka 100, eka 50, eka 70 kwa mpigo. Sasa anapofika mwaka wa pili tayari mtaji ameishiwa, wengi wanatelekeza mashamba na baadaye shamba linageuka pori. Kwa hiyo tunawashauri wakulima walime kutokana na uwezo wao, wasiende kwa pupa, kwa sababu watu wengi wamekatika fedha zao. Lakini kingine, utunzaji wa maparachichi. Tunatakiwa tuweke mbolea, tuongeze mbolea, tunatakiwa tupige madawa yale ambayo ni rafiki na soko, hivyo tunatakiwa tupalilie ili kwa kweli tuweze kuendana vizuri na soko la dunia, kwa sababu sasa hivi ushindani sokoni ni mkubwa na mataifa mengi sasa hivi wanalima parachichi, na wenzetu huko nje teknolojia yao ni kubwa sana. Kwa hiyo wanatoa mazao bora, na sisi sasa Tanzania, kwa sababu hali ya hewa inatusapoti, ni lazima tupalilie mashamba, tupige madawa, tumwagilie, tuongeze mbolea ili tuweze kwenda sawasawa na viwango vinavyohitajika na soko la dunia. Ninamshukuru Mungu pia habari ya reject zimekuwa chache. Kwa mwaka huu reject ni chache, na ukiona reject chache maana yake wakulima wengi wameanza wana proof kwenye kilimo.
Okay. Swali la mwisho labda,
Ndio.
katika msimu wa kilimo huu labda ni mataifa mangapi ambayo ya kigeni yamekuja kwenye kampuni yako umefanya nayo biashara, lakini changamoto ya maji, nini ushauri wako kwa wakulima?
Kwa bahati mbaya sana, Mimi sifanyi kazi na makampuni mengi. Mimi nafanya kazi na makampuni mawili tu na niko na mkataba nayo. Nafanya kazi na Avo Africa kama main supplier wa kampuni, lakini pia nafanya kazi na kampuni ya Kate Exporters Limited ambayo iko Nairobi. Hawa Avo Africa wako hapa Njombe Makambako, lakini Kate Exporters wao wako Nairobi. Kwa hiyo mimi nafanya kazi na makampuni mawili tu haya.
Okay.
Na ushauri wangu kwa wakulima kama nilivyosema, wajitahidi sana kumwagilia maparachichi, kwa sababu usipomwagilia maparachichi wakati huu wa maua na wakati matunda yanaanza yani matunda yanavyoanza kuonekana ni matunda madogo kwenye miti, kama hukumwagilia wakati huu wa maua, matunda mengi yatadondoka chini. Kwa hiyo wakulima wamwagilie ili waje kupata mazao mengi na bora shambani.
Simalize.
Nashukuru.
Mimi naitwa Edson Msigwa, ni mkulima wa parachichi. Jambo la msingi ambalo lipo ambalo tunaliona sisi kama wakulima ni kwamba tuanzie na makampuni. Makampuni yameweza kufika kwa wakulima kwa wakati na yamenunua matunda kwa wakati, na pia hata bei tulizokuwa tunazipata mara ya kwanza na sasa imekuwa ni tofauti. Maana yake kwamba sasa bei zimekuwa ni kubwa zaidi tofauti na mara ya kwanza. Lakini changamoto ambazo tunazo sisi wakulima ni jambo moja tu kuhusu madawa. Tumekuwa hatutambui madawa yaliyokuwa sahihi, kwa hiyo tunakuwa kama tunabashiri. Sisi tunachoomba serikali kwamba ingeweza kutengeneza mipango madhubuti kwa makampuni ili tupate madawa ambayo yanaendana na wakati ya mfumo wa shamba. Mfano, kuna muda wa maua, kuna muda wa matunda. Matunda mara nyingi yamekuwa yanakuwa na matatizo ya fungus. Kwa hiyo madawa tukipata kwa wakati, sisi wakulima nadhani tutakuwa tunanemeka, kwa sababu Njombe ipo vizuri sana kwa hali ya hewa kwa upande wa matunda ya parachichi aina ya Hass.
Hali ilikuwaje mwaka huu kwenye upande wa soko?
Hali ya mwaka huu kwa kweli haikuwa mbaya, ilikuwa ni nzuri, kwa sababu mfano kampuni yetu ya Shikamoo Parachichi imekwenda kwa uzuri sana. Wamenunua matunda kwa sisi wakulima, tumeuza na tumenemeka, hakukuwa na shida yoyote, isipokuwa labda sijajua makampuni mengine. Kampuni yetu ya Shikamoo Parachichi imekwenda vizuri sana.
Thank you.